Yo, ebana, maisha huwa yana vitu vingi sana ndani yake. And no one knows tomorrow, hakuna ambaye anaifahamu kesho inakuwaje au siku ya kesho itaamka kwa sura gani au rangi gani, aidha kwa taswira ipi. Hata ukawa mrefu vipi hauwezi kuiona kesho, jambo ambalo limekuwa kizungumkuti sana kwa mwanadamu yoyote yule ambaye amekuwa ana pumzi na amekuwa ana uhai, basi amekuwa akijiuliza swali hili, what's happen, nini ambacho kinakwenda kutokea kwa siku ya kesho. Ingali binadamu wangejua nini ambacho akinaenda kutokea kesho, basi binadamu wengi tungekaa na majonzi sana, kwa sababu tungetawaliwa na hofu, mashaka ndani ya moyo wetu. Kinachotupa nguvu na kuendelea kuwa na furaha, kwa sababu hiyo kesho wetu itambui. That's why wengine wanaupa msemo wa kusema kuwa kula raha ponda raha, maisha ni mafupi, akiwa na maana ya kusema kuwa maisha huwa hayatabiliki, maisha huwa yanapita time, at any time, sekunde, dakika, basi huwa yanabadilika. Kikubwa ni kuwa na imani, kikubwa ni kuwa na Mwenyezi Mungu muda wowote, kikubwa ni kuwa na malengo, kikubwa kuweka mipango yako sahihi. Tumeshawapoteza watu wengi ambao tulikuwa tunawaamini sana, watu ambao walikuwa ni wakaribu kwenye maisha yetu, either father, daddy, mtu wa karibu na hata marafiki ambao walikuwa karibu yetu, maza, wadogo zetu na wengineo kibao ambao tuliofanya kama sehemu ya furaha yetu. Chozi langu linatamani kudondoka, lakini likifika chini hakuna wa kuliokota. Sura inakosa taa, sura yangu inakosa nuru, macho yangu yametawala na giza, sijui nishike wapi, kila sehemu naona kama hapashikiki. Kikubwa ni pumzi ambayo ninayo siku ya leo, namuomba Mwenyezi Mungu azidi kunipa uhai nitimize malengo yangu. Ingelikuwa binadamu ndo anatoa amri ya kuishi mpaka kufikia kesho, basi najua mimi nisingefika hapa ambapo natamani kufika. Nini ambacho kinaangushwa kwenye kalamu hii ni kumheshimu na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, sababu no one knows tomorrow. Na maisha haya yana vitu vingi sana ndani yake. Kikubwa ni kuwa na ukaribu na Mwenyezi Mungu. Kuna watu wameumbwa kwa ajili ya kuwadharau wengine. Kikubwa si usije kumdharau mtu, sababu kila kitu au kila mtu Mwenyezi Mungu alimpa na kalama yake, na hakuna ambaye anajua njia yake sahihi ya kufanikiwa. Pengine huyo unayemdharau sahizi ndio mtu pekee ambaye atakupa na heshima, na pengine mtu huyo ndio pengine anaweza akakupa heshima ukaheshimika. Leo tumeona watu wengi sana wamepita mikononi mwa watu fulani, lakini mwishoni wakaanza kuwadharau. Hii inatokana na mafanikio ambayo yalikuwa wameyapata. Tumeshuhudia wengi wamedharau wazazi wao mara baada ya kuweza kupata elimu, mara baada ya kuwa na uwezo fulani. Kikubwa mheshimu yule ambaye umekuwa ukiishi naye kila siku. Hujui msaada wake utakuwa wa aina gani. Huenda msaada wake usitimize malengo yako, lakini ukafungua mipaka. Ukafungua mipaka na ukafungua ubongo wako, ukajua wapi naweza nikaanzia kwenye safari ya kuitimiza ndoto yako. Maisha haya bana, hakuna tunakokanyaga kwenye maisha haya, kila sehemu tunayokanyaga hatujui ni sahihi au vipi. Ni kama vile tunatembea na upofu ambao tunaona kila kitu ambacho tunakuwa tunakitamani tunaweza kukipata. Hapa duniani kuna tajiri, kuna masikini. Sio kwamba ambaye hana basi hastahili kupewa kile kitu ambacho amekuwa anatamani kukipata. Kitu kimoja kwenye huu ulimwengu ambacho kimekuwa kikiwapoteza watu wengi, huyu mdudu anaitwa mapenzi, tayari ameshaharibu taswira za watu wengi sana. Wameshaachana, walipendana, walikuwa karibu, wengi waliamini wataishi kwa muda mrefu sana. E bwana, maisha yanasikitisha. Maisha yana vitu vingi sana. Maisha yana vitu vingi ambavyo ukianza kuongea unaweza ukaanza kulia. Maisha yana vitu vingi sana ndani yake. Mungu wa kwanza alimuumba mwanaume, zani baadaye akaja kumuumba mtoto wa kike. Ndio ambaye leo anakuja analeta gumzo.
Kwenye maisha ya mwanaume. Imagine anakuja mtoto wa kike anakuja kumtawala mwanaume, na mwanaume ndio ambaye alikuwa wa kwanza kwa kuweza kumzawadia ubavu wa kushoto mtoto wa kike. E bana, kalamu yangu naiandikia hapa, naacha alama, weka alama. Alama yangu ni kuweka kumbukumbu nzuri ambayo itaishi leo, kesho na milele. Ukinipenda zaidi, mimi naitwa Chris Junior Tafakuli ebana, ambaye nimekuwa nikiongea kila siku kuhusiana na mambo mengi ambayo hii hapa ni Chris Media na Mfiko wa Digital TV. Kama mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe ili kuendelea kuzipata taarifa zingine.